Karibu sana mtazamaji wa Mpenja TV popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha kwenye jambo kubwa ambalo linasubiriwa sana kutazamwa kwa siku ya leo. Ni mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Yanga dhidi ya Real Bamako kutoka nchini Mali. Na hivi sasa tumebakisha muda mchache kuelekea kutazama mchezo huo. Ni mwendelezo wa kutafuta maoni ya wanamichezo, mashabiki wa Yanga na wadau mbalimbali wa soka kufahamu wanakiona nini kuelekea mchezo huo na wao wanaona mchezo huo unakwenda kuisha vipi. Tupate tathmini na fakti mbalimbali kutoka kwa wadau wa kimichezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Wilvin Trend, mwamba wa Longa anayekupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Taarifa nzuri ni kwamba tunapewa udhamini mnono na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania. Tuko pia na KF Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi usiokuwa na ubabaishaji wowote ule. Njoo Kariakoo 2020 tuko nao. Sema kupata viatu vikali kama ambavyo mwamba wa Longa anatumia. Karibu sana tuzungumze na Movic, mzee wa fact. Kaka, hali yako?
Poa, mambo shwari.
Mzima? Leo fact zipo kama zote.
Yes, leo zipo. Yes, kwa nini bwana Yanga anapocheza ndo fact inajaa mpaka inamwagika.
Imekuwa Jumapili ya namna gani leo? Tangia ambavyo umeamka asubuhi tunafahamu ni siku ya mchezo.
Yes, leo ilikuwa Jumapili nzuri of course, kwa sisi Wakristo tumepata wasaa kwenda kanisani. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wiki ilikuwa ni ngumu sana. Kwenye mbali tuna mambo ya michezo, lakini kuna hata mambo ya kazi, unajua mambo yanakuwa ni mengi, kwa hiyo unapopata wasaa unaenda kumshukuru Mungu. Yes.
Leo mna wavaa Real Bamako pale Mali saa 1 kamili za usiku mapema hii. Nataka kupata madini kutoka kwako Movic. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Tumewasikia wachambuzi wakizungumza kuhusiana na Real Bamako walivyo. Mchezo wao mwisho wamepata sare pale dhidi ya Horoya, sare ya 1-1. Wana alama 1, nyinyi mkiwa na alama 3. Mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Mazembe. Unakiona kiwango ambacho Yanga alicheza hapa dhidi ya Mazembe kukicheza pale dhidi ya Real Bamako kwenye taifa la Mali?
Yes, kiwango kitakuwa ni kikubwa zaidi kwa sababu unajua tuko katika kampeni ya kutafuta pointi 3, lakini ili uweze kuvuka lazima uchange karata zako vizuri. Leo tuko ugenini Mali pale Bamako, tunaenda kucheza na timu ambayo ukiangalia kwa jicho la kiufundi ni timu nzuri na timu kubwa, kwa sababu kwenye ligi yao wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 14, nyuma ya mtu wao wa kwanza na pointi 15, lakini Real Bamako wana mchezo mmoja mkononi, na maana wakishinda wanakuwa wanaongoza ligi. Kwa hiyo utaona ni timu ya namna gani. Lakini pale Waarabu wameenda ambao wako katika kundi letu US Monastir wameweza kupata sare ya 1-1. Kwa hiyo umeona kwamba kabisa kwamba Real Bamako anapocheza nyumbani anakuwa ni timu ambayo iko tough zaidi. Sasa Yanga tunaenda, tumetoka na ushindi wa goli 3, tumempiga TP Mazembe, kunguru weusi hawa. Tunaenda kwa hali ya kujiamini kwa sababu tulitoka kupoteza tumeweza kushinda. Unajua unapotoka kushinda game unakuwa una ile hali ya kujiamini zaidi ya kimchezo. Kwa hiyo kikosi kizima wanajua kwamba mashabiki wa Yanga hususan ambao tuko Tanzania tuna imani na kikosi kile waweze kwenda kupambana. Spirit ile walioitumia kwa TP Mazembe kama tunaenda kuitumia ile ile, lakini kwa tahadhari kubwa, kwa heshima, kwa sababu ni sisi ni wageni, wale ni wenyeji. Kwa tucheze kwa tahadhari, tuende na ile spirit ya kushinda, basi matokeo yanaweza kuwa mazuri.
Sawa. Tufanye utabiri wa kikosi hapa. Nataka uniambie nyota gani ambayo wakianza kwako inakuwa ama unaona mchezo utakuwa mzuri kwa Yanga na mtaweza kumiliki mpira labda ama kutengeneza nafasi ambazo mnaweza kuzitumia kwa ajili ya kufunga magoli. Tuanze utabiri hapa. Nianzie namba 1 tuende mpaka namba 9 afu tuchambue.
Okay, Mdaka Mishale, yes, lakini tumeona mapokezi yake wanamuita kamanda. Huku tumezoea kumuita screen protector Mdaka Mishale, lakini kule wanamuita kamanda kutokana na kitu ambacho amekifanya. Unajua katika taifa ya Mali kuwa na kipa mzuri kama yule ambaye katika mashindano makubwa anaenda, lakini katoka katika timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi, kwa hiyo imekuwa kama ni fursa kwetu kupata mwenyeji kama yule na lazima aweze kuanza. Lakini upande wa kushoto kama kawaida US Mutamba Lalo Malisa ataanza akiwa katika kiwango kizuri sana. Namba 2 Juma Shabani ataanza vile vile. Hapa katikati mimi nitamtoa Bakari Nondo Mwamnyeto. Lazima nianze na Jobu, lakini nimrudishe Bangala katika nafasi ile ya nyuma pale aweze kucheza, ili katikati nitoe fursa ya Shuaboy kuingia, aendelee na Mudathiri, aendelee na Aucho, watakuwa ni watatu, hiyo 4-3-3. Mbele kule Musonda atasogea pembeni, Moloko atasogea pembeni kutokana na Real Bamako upande wao kushoto hauko mzuri sana. Kwa hiyo kwa kasi ya Morocco, mchezaji ambaye anakimbia kilomita nyingi, anarudi na kukaba, anamsaidia Juma Shabani, na mimi ataenda kuanza mbele pale. Nitaanza na nani Mayele. Yes, Stefan Kiazizi nitamwacha aingie saba.
Mbao ndefu. Namba 10 nani?
Yes, yeah.
Hapo namba 10 na Mudathiri atasogea pembeni pale. Na maana namba 8 atacheza Sure Boy, namba 6 atacheza Aucho. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua Real Bamako nimepata fursa kuwatazama mechi chache, ni aina viungo wao ambao wapo pale katikati ni viungo ambao wana spidi na kukimbia zaidi, lakini wanapenda kupiga pasi mbele na ni wazuri kwenye kufunga. Wana Samabali na Kolibali, ni wachezaji ambao ni wazuri zaidi. Kwa hiyo lazima tupate mtu ambaye kama Sure Boy ambaye ana uwezo wa kupiga pasi nzuri za kwenda mbele zaidi, lakini nyuma yake awe the tank, Dr. Mpira Aucho awe anamkabia pale nyuma, lakini mbele aende kucheza Mudathiri. Lakini kumweka Bangala pale mbele, kule nyuma kumweka Mwamnyeto, Mwamnyeto katoka katika kiwango kizuri, lakini leo lazima Mwamnyeto kwanza akae pembeni ili Bangala aweze kucheza pale, ampe fursa Sure Boy aweze kupiga pasi za mbele.
Wengi wanapenda sana kumuona Yannick Bangala akicheza eneo la kiungo wa chini namba 6. Wewe unatamani kumuona leo akicheza center half pamoja na Dickson Job. Mchezo wa hapa Tanzania dhidi ya Mazembe, Mwamnyeto alifanya vizuri sana kwenye eneo la beki akivaa kitambaa cha unahodha. Kwa nini Mwamnyeto anamweka mbao ndefu na Bangala aje chini wakati wengi wanatamani kumuona Bangala akicheza namba 6?
Yes, unajua mechi ya TP Mazembe, Bangala anawafahamu wa Kongo. Ina maana kufumba na kufumbua, hata ukimwambia twende ukacheza anajua kabisa kwamba TP Mazembe walishacheza kule wakati iko AS Vita, anajua namna viungo ambao wanaenda kucheza. Tunaenda kucheza na Mali. Mali haina viungo ambao wanao, kama nilivyoweza kusema ni viungo strong sana ambao wanaweza kupiga mipira mbele, wanakimbia. Kwa hiyo kumweka Bangala pale katikati sio kama anaweza kucheza vibaya, hapana, anaweza kucheza vizuri, lakini anapotoka Bangala yani Bangala unajua anapocheza namba 6 akafanywa ile press ya haraka kule mbele, tunampa mzigo mzito sana Job. Unajua Mwamnyeto ni mchezaji mzuri lakini hakucheza mechi nyingi sana, lakini umeona amerudi katika mechi ya TP Mazembe kaonyesha kiwango kizuri. Kwa hiyo lazima tucheze na mtu ambaye ameweza kucheza mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo Bangala aweze kurudi nyuma, lakini pale katikati Sure Boy ni mzuri sana wa kunusa hatari, lakini unapompa pasi ni mzuri wa kupiga pasi za mbele zaidi. Kwa hiyo tutampa fursa ya kuichezesha timu na kuipandisha timu mbele.
Sawa. Unauona mchezo ukimalizika kwa idadi gani ya magoli
Haiwezi kuzidi magoli mawili.
ambayo mnashinda nyinyi?
Yes, inaweza ikawa ni 1-0 au 2-0.
Uhakika.
Yes, uhakika, uhakika, uhakika. Tunawaheshimu Real Bamako, ni timu nzuri, lakini Yanga tuna jambo letu msimu huu. Kwa hiyo lazima tuende kucheza kwa kuchukua pointi 3. Kwa hiyo kama mambo yataenda vizuri labda sare, lakini kwa jambo la kupoteza naamini kwa Yanga hii sidhani kama itaweza kupoteza, kwa sababu ukiangalia aina ya mchezaji mmoja mmoja tumewazidi mbali sana. Tuna wachezaji wengi wazuri.
Sawa, matumaini ya kuvuka hatua ya makundi msimu huu kwako binafsi ni makubwa kiasi gani?
Makubwa 80%. Yes, 80% kwa sababu yes, ni nyingi kwa sababu tuna advantage ya nyumbani.
Nyingi sana Sheikh.
Unajua tumeenda kucheza nyumbani, tumeweza kupata pointi 3. Huyu ambaye tunaenda kucheza naye Mali tunageuka naye. Ina maana naye atakuja tena hapa nyumbani, tuna pointi 3 hizo nyingine. Tutoe mechi ya leo. Tuchukue 3 za Mazembe, tunachukua 3 za huyu Bamako, tunakuja tunachukua 3 ya Mwarabu. Tena yule Mwarabu ndio tunamtafuta vizuri, kwa sababu yes, ameweza kupata ushindi wa goli 2, anakuja hapa nyumbani ana kisasi chetu, atatueleza. Unajua ile game haikuwa tu katika bahati, lakini tulionyesha mpira mkubwa sana. Wao wenyewe walitumia advantage ya set pieces, tulifanya makosa kupata ushindi, lakini ukiangalia kwa tathmini tuliumiliki mchezo. Sasa hapa wanapokuja kwa Mkapa wataeleza kwa nini kunguru ni mweusi lakini anataga mayai meupe.
Kwa nini kunguru?
Mweusi lakini anataga mayai meupe. Ndio TP Mazembe tulimuuliza siku ile, utatoa utoi? Yani anapigwa mpira ndani ya dakika 20 tayari.
Sawa.
Yes.
Movic, nikushukuru sana kwa wakati wako na pia tusubiri muda ukifika tufahamu nini ambacho kinakwenda kutokea. Mimi nikutakia kila la heri katika mchezo huu.
Sawa, mashabiki wote wa Dar es Salaam Young Africans, leo mtembee kifua mbele. Klabu yetu ni klabu nzuri, imejengwa vizuri, lakini umeona rais wetu tangia ameenda kule Mali. Unajua hii jambo wengi hawajazungumza sana, nimepost katika akaunti yangu. Unajua tumefika Mali, Rais Engineer napenda kumuita Perez, ameenda hadi ya magari akachukua gari jipya. Yaani yale magari ambayo ni luxury bus zile, ameenda kuchukua jipya, akamwambia jamani, wachezaji wangu wa Yanga, basi hilo hapo lina maganda yake, twendeni tukacheze mpira, kwa sababu unajua hizi timu za Kiafrika nyingi zinakuwa zina kasumbi za kuleteana fitina. Kwa hiyo wanakuletea basi lakini washafanya mambo yao. Kwa hiyo sisi tumeenda kuchukua basi jipya, tumekodi bwana, basi ile hapa. Na yale mabasi ndo kama juzi tumeangalia UEFA, umeona kina Liverpool, Madrid wanashuka katika mabasi kama yale.
Kubwa hiyo.
Yes, yani say hii Yanga ni kubwa sana, yes. Kwa uwekezaji kama huo, yes, mchezaji anashuka airport, yuko vizuri, ana Ana hela bilioni 1.5 za haya, anashuka anakaa katika mkoko mzuri. Yaani ukimwangalia wachezaji wa Real Madrid, ukiangalia wachezaji wa Yanga, mabasi wanaotumia ni sawa, wanaenda uwanjani, wamefikia katika hoteli ya hadhi ya nyota 5 na zaidi, wanacheza vizuri, wanapata muda mzuri wa kupumzika kwenye swimming. Kwa nini Stefan Kiazizi usituletee magoli? Yes.
Movic, nikushukuru sana.
Haya,
Kila lenye kheri kaka. Huyo ni Movic, mzee wa fact, tumezungumza hapa mengi. Kubwa ilikuwa ni kuelekea mchezo wa leo ambao unapigwa pale kwenye taifa la Mali, Yanga dhidi ya Real Bamako. Yanga ni mgeni kwenye taifa la Mali. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Matumaini ya Watanzania wengi ni kwamba wananchi watarudi hapa Tanzania wakiwa na alama 3 kibindoni, kuongeza na 3 dhidi ya Mazembe wanakuwa na alama 6. Matumaini ya kuvuka hatua ya makundi bado yako kwa wanayanga na timu yao inapambania hilo kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Mimi ni Hussein Mchomvu, niko na Mwamba We Live in Trend. Wakati mwingine tena.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari.